Sogea. Sogea.
Kona hapo, mkienda kona hapo.
Hapo kona. Tamshi tamshi. Wewe jamaa. Wewe. Moja kwa moja. Jambo.
Tuko na John Pambalu ambaye tuna mengi ya kuzungumza naye, na ukizingatia kwamba tangu kesi hii ianze leo ndo mara yake ya kwanza anaonekana. Mheshimiwa Pambalu, mambo vipi?
Mi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu japo niweke mambo sawa.
Ehe.
Tangu kesi inakuja hapa Mahakama Kuu ndio nimehudhuria leo, lakini kule Kisutu several times nimeweza kuhudhuria.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tumekuwa pamoja. Yeah.
Tumekuwa tukiona viongozi wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wewe ulikuwa utokee toka Jumatatu kesi ianze. Ukimya huu ulikuwa unatokana na nini labda?
Kwanza nilikuwa na majukumu mengine, kama unavyojua nimetoka kwenye kulikava hivi karibuni baada ya kadhia ya kuvunjwa mguu wangu wa kulia. Kwa hiyo nimekuwa na muda kidogo kulingana na ushauri wa madaktari na nini, nilikuwa na muda wa mapumziko kidogo, lakini pamoja na majukumu mengine. Kwa hiyo leo nimeona niungane na wapiganaji wenzangu, wanaharakati wenzangu, wadai haki wenzangu kwenye taifa letu la Tanzania kuungana pamoja kuja kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya solidarity na mwenyekiti wangu na wanachadema wenzangu na wapigania haki kwa ujumla.
Mpaka sasa hivi, japokuwa ulikuwa hahudhurii Mahakama Kuu, lakini naamini kwamba unafuatilia na mwenendo wa kesi unaufuatilia kwa karibu. Mpaka sasa hivi unaweza ukazungumziaje huu mwenendo wa kesi namna inavyokwenda?
Tundu Lissu anathibitisha jambo kubwa moja kwamba sio tu kwamba ni mwanasiasa mahiri na makini, lakini pia ni mwanasheria bingwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ukiuona mwenendo wa kesi jinsi ulivyo, ni kesi ya kisiasa ambayo ina lengo la kututoa katika mambo makuu mawili, mapambano ya no reforms no election, lakini pia mapambano ya kupigania demokrasia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hii ni kesi ya kisiasa inayomkabili mwanasiasa mwenye credibility sio tu ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kwa dunia kwa ujumla. Ukiangalia na kadhia ambayo ameipitia katika maisha yake yote, unaweza ukaona siku ya mwisho wakati anafanya presentation katika mahakama ya Kisutu alivyoeleza historia yake ya ujana wake, ya shule yake, ya harakati zake kama advocate alipokuwa akipigania wachimbaji ama wananchi katika maeneo ya machimbo kule mkoani Mara, mpaka anakuja kueleza tukio lake la kushambuliwa na namna ambavyo amekuwa akikamatwa several times, inaonyesha kabisa kwamba hii kesi ni ya kisiasa kama kesi zingine. Ni kesi ambayo ina lengo la kuchukua muda wa Mheshimiwa Tundu Lissu katika harakati zake za kisiasa za kupigania haki. Lakini itoshe tu kusema kwamba darasa analoendelea kulitoa Tundu Lissu na ambalo amekuwa akilitoa hivi karibuni, unaona maadvocate wa serikali kina Katuga, imekuwa ngumu sana kumkabili kwa sababu naamini wanakuja kuwakilisha kitu ambacho hata wao wenyewe wanaamini kwamba huyu mtu si muhaini. They know that. I do believe kwamba dhamiri zao, conscience zao kama hazijafa, kama kweli wanaamini katika Mungu, their conscience inawaambia kwamba this man is not guilty. Na ndio maana unaona hata Lissu mwenyewe licha ya kuwa na wanasheria zaidi, mawakili zaidi ya 30 ambao wamejitokeza kuja kumwakilisha, kila sema kwa kuwa mimi nilisema yale niliyosema kwa utashi wangu, kwa kupenda mwenyewe, lakini sio uhaini. Huo ni msimamo wangu, ni mtazamo wangu, na niko tayari kusema several times, na yuko tayari kudefend mbele ya mahakama hii.
Tumalize kwa hili mheshimiwa, nikupe uhuru ukaendelee na usikilizaji wa kesi. Nyuma ya mgongo wako kuna vijana wengi ambao unawawakilisha hapa, una lipi la kuwaeleza?
Aliwahi kusema Frantz Fanon kwamba kila generation, kila kizazi kina wajibu wake na kina uchaguzi wa ama kutimiza ama kuusaliti. Kizazi chetu, our generation, kizazi hiki cha Tanzania ni cha kupigania mabadiliko ya kisheria, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kimaisha. Reforms ndio ajenda yetu. Hiyo ndio agenda that is our agenda, our generational agenda. Na niwapongeze Simba jana kwa ushindi, lakini wametuma ujumbe kwamba Msigwa alibaki anaimba mama peke yake. Simba ambao pia ni vijana wengi wako katika michezo, wanaonyesha kwamba kiu yao sasa ni kuleta mabadiliko. Tusiusaliti huu uamuzi, tusiusaliti huu wajibu, ni wa kwetu, na Mwenyezi Mungu atatubariki na historia yetu itaandikwa katika vitabu kwamba hawa ndio waliopigania mabadiliko kwenye nchi yetu.
Asante, nikutoe mahakamani kidogo. Kusitishwa kwa shughuli zenu za chama, lakini pia mwenyekiti yuko hapa mahakamani. Tunaendelea na kesi yake. Haiwatikisi nyie kama wanaharakati kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mmekuwa mkihudhuria tu kwa hapa mahakamani na kutaka kujua mwisho wa siku itakuwaje?
Chama chochote ambacho kinapigania haki lazima kipite kwenye mitihani ambayo tumepitia sisi. Wenzetu wa South Africa ilikuwa mbaya zaidi kuliko sisi. Sisi kiongozi wetu, our flag bearer Tundu Lissu, anakabiliwa na kesi ya uhaini. Flag bearer wa South Africa by then, Nelson Mandela, alikuwa na kesi ambayo ilimweka miaka 27 gerezani. Huku sisi wametusimamisha kufanya shughuli za chama. Kule South Africa walibani ANC, walifunga kabisa shughuli, yani chama cha ANC kilifutwa kabisa. Kwa hiyo Tanzania, ukichukulia historia ya South Africa, tuna demonstrate kwamba mitihani tunayoipitia ni kwa sababu tumeamua kupigania iliyo haki. Huwezi ukaona haya mambo kwenye TLP sijui NL, huwezi ukaona wakipata misukosuko kama hii. Sasa je, haituzuii kufanya siasa? Walio frame haya mambo hawajui kwamba hata hii na yenyewe pia ni siasa. Yaani hata na yenyewe tu ni siasa, kufanya kwamba watu fulani wazungumzwe zaidi kwa matatizo mnayowasababishia. Kwa hiyo tunaendelea kukabiliana na hiyo hali. Chama chetu kiko very stable. Mimi kama kiongozi wa organization ya chama kiko stable everywhere. Ndio maana unaweza ukaona siku ya Mashujaa wamekamata watu Mwanza, wamekamata watu Kilimanjaro, wamekamata watu Mbeya. Maana yake hiki chama organization yake iko very strong, iko very strong. Unless otherwise chama kinge paralyze. Chama hakija paralyze, kiko in order kwa ajili ya kutimiza majukumu yake ya kisiasa na ya kijamii.
Mheshimiwa Pambalu, hili kidogo ni kuulize, baada ya no reforms no election, baada ya kutoshiriki kwenu uchaguzi mkuu huu, kuna maneno kwamba chama sasa ndo kimekufa au chama hakita exist tena. Neno lako ni lipi katika hili Mheshimiwa Pambalu?
Existence ya chama is not a matter of election. Existence ya chama ni yale wanayoyapigania. Yale wanayoyapigania, yale mnayoyapigania, yani ile wito wenu, kusudi la chama chenu kuwepo likifa, hata kama mtashiriki uchaguzi, but you are dead. Kuna vyama tangu 1995 vinashiriki uchaguzi lakini vilishakufa. They are there, yani wanashiriki uchaguzi. Uchaguzi ukifika wanamgombea urais, wanagombea ubunge hapa na pale, lakini wamekufa. Kwa hiyo uwepo Chama cha Mapinduzi kimekufa. Chama cha Mapinduzi kimekufa, imebaki dola inakisaidia Chama cha Mapinduzi, lakini je, hakina organization? Kina organization. Why kimekufa? Kusudi la kuanzishwa kwake kuwapigania wakulima na wafanyakazi lilishaondoka. So hata kama kipo kimekufa. Kwa hiyo hiki chama kitakufa tu siku ambayo kitaacha kusudi ambalo kwacho chama kilianzishwa. Hiyo ndo chama kitakuwa kimekufa. Lakini no matter what, kusema kwamba eti kutoonekana kwenye uchaguzi huu ndo chama kipo kwenye uchaguzi, lakini ndo kinaongoza kusikilizwa na Watanzania walio wengi. Wanafuatilia kesi everywhere, wanafuatilia matukio everywhere. Walioko wanakimbizana huku na hawaonekani mahala popote. Why? Kwa sababu we are fighting on the cause, ambayo chama chetu kilianzishwa kwa ajili ya kusudia.
Neno lako pia ni lipi? Kwa sababu tumekuwa tukisema tukisikia baadhi ya maneno kwamba chama kimekuwa na mgawanyiko. Kumeona kuna baadhi ya watu wametoka ndani ya chama, ni vigogo. Naweza nikasema hivyo, watu ambao walikuwa na uzoefu mkubwa ndani ya chama. Mara ya mwisho tumemshuhudia pia mtoto aliyekuwa mwenyekiti wa chama hichi James Mbowe ametoka ndani ya chama na kuhamia chama kingine. Pia hii unaizungumziaje?
Mgawanyiko wa chama cha siasa unatokea pale viongozi wake wakuu wanapogawanyika. Mathalan CUF namuona Lipumba na Maalim Seif waligawanyika hivi. Wale viongozi walioko madarakani wanapogawanyika, unasema kuna mgawanyiko. Chama chetu viongozi walioko madarakani ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, wenye viti wa kanda katoka mmoja tu, only mmoja peke yake mmoja peke yake, 90% wako hivyo. Wajumbe wa kamati wa baraza kuu kama sijakosea, kwenye wajumbe zaidi ya 500 na wajumbe wa mkutano mkuu zaidi ya 1200, waliotoka wazidi 50, hawazidi 24, 24 if I'm not mistaken, hawazidi 24. Huwezi ukasema huo ni mgawanyiko. Huwezi ukasema huo ni mgawanyiko. Kinachotokea sasa, chama wenye mawazo binafsi, wenye mtazamo binafsi wameondoka, lakini chama bado kipo kwenye kusudi lake. We are okay.
Asante sana.
Nakushukuru.